Namshukuru Mama Samia kwa madarasa aliyotujengea. Sasa hivi angalau kidogo yanatosha. Manake mwanzo kulikuwa darasa moja watu 50, watu 60, ila sasa hivi yanatosha, tunashukuru. Shukuru pia kwa kutupatia taulo za kike. Maana watu wengine walikuwa wanashinda nyumbani, wanashindwa kujistiri kuja shuleni, ila tunashukuru tumezipata. Kwa hiyo tutakuwa tunahudhuria vipindi. Tunakushukuru mama.
Tunamshukuru sana mama yetu Samia kwa kutujengea madarasa haya. Tunasoma kwa uhuru na kwa furaha sana, na pia tunamshukuru mama yetu Neema Mgaya kwa kutuletea msaada. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Tunafurahi kwa sababu tutakuwa tunasoma vipindi vyetu kwa uhuru, na pia tutakuwa na muda mwingi ambao tutakuwa tunasikiliza walimu wetu kwa uhuru. Asante.
Kwamba tunaendelea kuleta maendeleo ndani ya mkoa wetu wa Njombe kwa wanafunzi, kwa wanawake, kwenye afya na maeneo mbalimbali. Lakini awamu hii nilokuja hivi sasa ni kwa ajili ya kusaidia ile programu yangu niliyoanza nayo mwaka 2020 ya kusaidia watoto wa kike ambao baadhi yao wanatoka mazingira magumu, lakini na wengine pia ambao wenye uhitaji, kuwapatia taulo za kike. Mpaka leo tunazungumza hapa tarehe 21 Februari mwaka 2022, Mheshimiwa DC, ndani ya wilaya yako tumeshafikia, hii itakuwa shule ya 5. Na katika wilaya yako tu ya Njombe leo tutakwenda kufikia wanafunzi 280. Lakini vile vile tumeshafikia huko nyuma watoto 1200. Kwa hiyo ukijumlisha na leo tutakuwa tumewafikia wanafunzi 1480 kuanzia mwaka 2020 nilivyoanza programu hii ya kusaidia watoto wa kike wenye uhitaji kwa ajili ya hizi taulo za kike. Mheshimiwa DC, kwa nini tunafanya hivi? Nafanya hivi kwa sababu najua hili ni hitaji muhimu kwa watoto wetu, kwa sababu ili mtoto aweze kukaa comfortable ndani ya darasa na kuweza kumsikiliza mwalimu, kama unavyojua muda wa zile siku zetu ni lazima mtoto awe yuko kwenye hali ya usalama ndio ataweza kuconcentrate na kusikiliza masomo darasani. Lakini tumegundua kwamba kuna watoto wengi wanaacha kuja shule kwa sababu ya kukosa kifaa hiki muhimu ambacho kinamsaidia yeye kukaa kwa utulivu darasani. Kweli si kweli? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba sasa uniruhusu tuweze kutoa zawadi hizi kwa watoto wetu wapendwa, na ninaamini kwamba itakuwa tija kwa wale ambao walikuwa wakikosa kabisa na wale ambao walikuwa wakipata. Lakini hizi sasa hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni zile yani zile high quality. Si mnajua high quality eh? Leo tumewaletea Cherish ambayo inafanana na HQ. Si mnazijua zile HQ? Ndio. Najuaga zilivyokuwa nzuri eh? Ndio. Tukasema hawa watoto wa kimjini mjini lazima mambo yao yawe lakini mjini mjini. Kimjini mjini oe. Asante mheshimiwa.
Umeweza kuanzisha kampeni nzuri sana tangia mwaka 2020 ya kugawa taulo za kike kwa wanafunzi. Hili ni jambo la msingi sana kwa watoto wetu wa kike kwa sababu zinawapa confidence wanapokuwa kwenye shule na ina faida nyingi sana, hatuwezi kumaliza zote. Nimefurahi kupokea taarifa kwamba mpaka leo umegawa zaidi ya taulo za kike, umeweza kuwafikia wanafunzi zaidi ya 1408. Kwa kweli sisi tunashukuru sana. Yaani ni msaada mkubwa sana ambao utaweza kuinua kiwango cha taaluma katika wilaya yetu ya Njombe. Na leo wanafunzi wamefurahi sana kwa sababu wanaona matumaini mapya, wanaona furaha. Mtu mwingine anaweza akasema taulo ya kike ni kitu kidogo sana, kwa maana yani asione thamani, lakini zile siku ambazo mtoto anaweza asiende shule siku 7, siku ngapi, ni zina thamani kubwa sana katika elimu ya mtoto wa kike. Kwa hiyo mheshimiwa, watoto hawa wataenda kuleta impact kubwa sana kwenye wilaya yetu ya Njombe. Sisi tunawashukuru sana. Tunaomba usiishie hapa. Kaza mwendo, endeleza hivi hivi. Sisi tutakuunga mkono mheshimiwa, kwa sababu jitihada hizi tunazozifanya ni kwa ajili ya watoto wetu wa Njombe. Na tumefurahi pia ziara ya kutembelea madarasa ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameyajenga kupitia fedha za Uviko na kupitia fedha za tozo.
Pamoja na madarasa haya wanavyoshangilia watoto walipopata na leo taulo za kike, furaha imekuwa mara mbili. Kwa hiyo umetuunga mkono sisi, lakini umemuunga mkono pia Mheshimiwa Rais Mama Samia, kwa sababu yeye anafanya kwa sehemu vitu vingine vidogo, mkimsaidia wadau kama nyinyi ambao ni wa ndani ya chama, anafurahi sana na sisi tunapata faraja. Mungu akubariki sana Mheshimiwa.
Nishukuru kupata nafasi hii ya kushiriki utoaji wa zawadi ya taulo za kike kwa watoto wetu wa shule ya sekondari Mabatini, kutoka kwa mbunge wetu wa viti maalum Mheshimiwa Neema Mgaya, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Njombe mjini. Nikushukuru sana mbunge wetu wa mkoa wa Njombe kwa kulifanya hili jambo. Inawezekana likawa kama ni jambo dogo kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Kisa. Hili jambo ni kubwa katika familia ambazo zinaishi mchanganyiko kwa kipato tofauti. Hii inaleta taswira kwamba mbunge una nia njema na elimu ya watoto wetu, namna ya ushiriki kwenye masomo. Lakini pia nitoe wito kwa viongozi wengine. Wewe unatoa chachu hii na wengine waendelee. Si kwa nafasi ya wabunge tu, lakini tuna madiwani, watumishi wa serikali na kadhalika, na watu mbalimbali. Watambue taulo za kike ni kitu gani, hasa sisi wazazi. Inawezekana kabisa wazazi tulio wengi hatufanyi hivi vitu kwa sababu ya mila na tamaduni zetu, lakini hili jambo ni muhimu sana. Kwa wazazi wenzangu nitoe wito kuunga mkono hili liwe endelevu kwa namna ambavyo wewe unafanya, na si mara ya kwanza kusikia. Nimekuwa nikifuatilia hii na mimi nashukuru kwa maana nimeshiriki, lakini umevifanya mara nyingi. Hii ni zaidi ya mara mbili mara tatu nasikia, lakini leo nimeshiriki, nimejifunza kitu hapa, watoto walivyofurahi. Kwa ni kitu cha muhimu sana namna ambavyo wanapewa kwa uhitaji maalum. Basi niseme wakati mwingine tukukaribishe.